Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mzee wa Kudere, mzee wa zandani kabisa kutokea kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, ni kuhusiana na swala la kocha Suleiman Matola kutaka kufukuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ilishindwa kufanya vizuri kunako mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii ya fainali dhidi ya Yanga Sports Club, na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakaweza kuambia uongozi umuondoshe kocha msaidizi Suleiman Matola kwa kile kinachodaiwa kwamba kocha huyo ndiye anayefanya klabu hiyo kuto kufanya vizuri. Anashindwa kumshauri kocha Zoran Maki akitaka kocha huyo afanye vibaya ili yeye aendelee kubakia kama kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa stori za ndani kabisa, kuna baadhi ya mashabiki nguli wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi waliweza kuandamana na kufika kwa CEO Barbra Gonzalez na kumweleza kwamba wanahitaji kocha Suleiman Matola aweze kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kabla ya kumsikiliza Ricardo Momo, nenda eneo la comment ka comment. Je, Suleiman Matola aondolewe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama aachwe? Hebu msikilize Ricardo Momo akitujuza za ndani kabisa kuhusiana na ishu ya Suleiman Matola kutaka kufukuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Msikilize hapa.
Edo za ndani za ndani bana, watu wamechukuana wenye magrupu yao wamechukuana, akiongozwa na bwana Shekim Kendo, mnamjua, na mkewe Shamira.
Ndimi mbili. Ndio. Shamira Skalia mechi ya juzi.
Mnajua vizuri na huyu dalali naye akiwepo, ndio akachukuana na makundi makundi yale ya mashabiki, ushajua baada ya kile kipigo kile mpaka kwa CEO.
Shamira kalia mechi ya juzi.
Oh.
Najaribu tena mpaka sasa naelewa,
Sijakuelewa hapo.
yaani wamekwenda kutafuta kikao na CEO na kikao alikuwepo, jaribu tena.
Najaribu tena. Ndio.
Najua, najua.
Kwani jaribu tena kwa kizungu kunaitwaje?
Wewe wenyewe bana.
Wanalalamika, anasema huyu mtu kawa mbuyu.
Kama uondoki au ukati.
Huyu mtu mbuyu wake, mbuyu ndio unajua mbuyu kutoa kazi.
Upi huo?
Mbuyu. Mbuyu jua mnakumbuka pale Mtambani Kongo hiyo. Huo mbuyu kaka ulitusumbua, au katiki kwa panga, au katiki kwa kisu, au katiki kwa shoka. Haukatiki kwa China sheikh, umekuja China. Tena Mchina amekuja pale kwanza kauangalia, akaomba majani.
Akapiga majani.
Namna hii. Ndio mbuyu mwenyewe kalegea. Sasa nasema mtu mbuyu.
Pale na manga ule wameukwepa makusudi, wameweka katikati.
Umeona ule?
Walijaribu wao wakashindwa.
Umeona kana sio tabu.
Wakazungusha barabara huku na pale na manga.
Sasa umeona Mwenye mbuyu.
Sasa upo kwenye mpira.
Upo mbuyu. Wanasema mtu mbuyu mbona atoke? Na wao wanaamini timu yao kwamba kwa nini hawamfungi nilio mpinzani, kwa sababu wanaamini huo mbuyu ndio sababu. Wanasema huo mbuyu sawa.
Lakini ule mbuyu si wao, hata kama mbuyu si ni wao.
Wanasema huu mbuyu kusema kweli sawa sawa, ajifunza. Mwanafunzi gani asiyekomaa? Basi mpeni timu mbuyu. Malalamiko yao wao, mimi nakariri, mimi sina ubaya, mimi nakariri tu, mimi kama kiti tu. Mimi napanda, mimi nazungumza. Basi wakapata majibu kutoka kwa CEE. Najaribu tena, wakaambia huyu mtu katika wazawa tuliowatazama nchini
Sasa hapo ndo ushafungua kodi hapo.
Wazalendo.
Hapo ndo ushafungua kodi hapo. Hapo ndo ushafungua kodi.
Fungua kodi na unafunga faili.
hakuna mwenye CV kama yake yeye.
Usifungue faili.
Huyu mtu pia anatusaidia sana.
Mwacheni.
Ushaelewa anatusaidia wapi?
Mwacheni, mwacheni.
Nishaelewa.
Ushajua anatusaidia wapi?
Mwacheni.
Ndio maana hawa wakijakijaga wanawaga, kwa sababu kumbe ukiacha na hiyo kitu ndani kabisa nakuwa natoa ripoti.
Lakini
Umbea ukawashuka.
Kimya chai akasema nyinyi mna akili, lakini niwasaidie. Unajua huyu mtu unamlaumu basi, unajua huyu mtu Edo toka mchezaji najua. Kafungwa mara moja nakumbuka na Yanga. Nimesema na Yanga.
oh.